Mheshimiwa wa Omokenya TV, mahali popote ulipo unapotazama hii kanda, naomba tu nikusalimie hujambo. Natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kuukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika sekta ya siasa humu nchini. Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais ambaye analindwa na katiba ya Kenya na yuko na ulinzi mkali wa usalama, lakini ameweza kushambuliwa leo ghafla na hawezi kuamini ni kipi hiki ambacho kinaendelea haswa katika sekta ya siasa. Kuna kanda naomba kuiweka hewani kuhusiana na yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alipokuwa katika kaunti ya Kirinyaga siku ya leo, aliweza kurusha makombora makali ya kumvamia Profesa Kithure Kindiki kisiasa, huku akidai ya kwamba Rais William Ruto anamtumia Profesa Kithure Kindiki kuangamiza ama kumaliza jamii ya Mlima Kenya, kwa sababu yeye wakati alikuwa naibu rais aliweza kupambana na akafikisha mwisho mambo ya pombe katika eneo la Mlima Kenya. Lakini tangu Profesa Kindiki aingie, waliweza kurudisha pombe ili ikaweze kuwaua Wakikuyu, ili katika uchaguzi ujao wa 2027 kusiwe na watu wa kupiga kura. Naomba kuweka hiyo sauti hewani ya Rigathi Gachagua vile anamshambulia Profesa Kithure Kindiki, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo sauti, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Tusikize Rigathi Gachagua vile anarusha makombora makali kwa Kindiki.
Huyo mtu anaitwa Soprano ni adui ya jamii ya Mlima Kenya. Ametumiwa na Kasongo kurudisha pombe haramu ya kuua watu wetu, amaliza Wakikuyu, atitukue wachache ndiyo apite kura. Huyu Soprano ni msaliti, si msaliti? Wewe Soprano, wewe ulitumiwa na Kasongo mkiwa na PS Raymond Omolo. Nilikuwa nimemaliza pombe ya kuua vijana wetu hapa nyumbani. Huyu Soprano akiambiwa kitu na Kasongo, hata kama ni mbaya, anasema yes, ati anasema mimi nikapigana nikamaliza pombe haramu. Lakini huyu mtu naitwa Soprano akatumiwa na Kasongo akasambaratisha juhudi zangu za kumaliza pombe haramu. Pombe ikarudi, inaendelea kuua watu wetu. Pombe imerudi, haijarudi?
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Umesikiza vile anadai kwa kumshambulia Profesa Kithure Kindiki. I want to put Rigathi Gachagua's remarks into perspective so that we can really understand why he is attacking the current deputy president Professor Kithure Kindiki. Point number 1, kwa nini anamshambulia Professor Kindiki? 2027 General Elections Factor. Kwa sababu sasa hivi tumebakisha miezi 14 hivi ili uchaguzi ukaweze kuandaliwa katika taifa la Kenya. Na sasa Rigathi Gachagua anataka kujaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba amemumaliza Profesa Kithure Kindiki kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. Ikumbukwe ya kwamba Gachagua wakati anapoendesha shughuli zake za kisiasa haswa katika eneo la Mlima Kenya, anajipiga kifua huku akidai yeye ndiye aliweza kumkalisha Ikulu Rais William Ruto kwa kumkabidhi kura zaidi ya milioni 3.5 ambazo ziliweza kuchangia Ruto kuchaguliwa katika uchaguzi uliopita wa 2022. Na sasa hivi kwa sababu yeye aling'olewa mamlakani kupitia bunge la kitaifa na bunge lile la seneti, sasa anataka kumaliza Profesa Kithure Kindiki huku akidai yeye ndiye amerudisha pombe katika eneo la Mlima Kenya ili aweze kupunguza makali na uungwaji mkono katika eneo la Mlima Kenya, ili ikiwa Ruto ataenda na Profesa Kithure Kindiki katika uchaguzi ujao kama mgombea mwenza, wazame mapema. Ndio maana anadai kwamba na kumchafulia jina Profesa Kithure Kindiki. Number 2, kwa nini Rigathi Gachagua is eyeing to revenge politically against the current president William Ruto? Yani anataka kulipiza kisasi. Ndio maana Rigathi Gachagua bado anaumia moyoni. Mbona aliweza kung'atuliwa mamlakani? Sasa anataka kuhakikisha ya kwamba kwa kusema Ruto anatumia Profesa Kithure Kindiki, amalize Kindiki na amalize Ruto katika eneo la Mlima Kenya, kwa sababu ni njama, ni mikakati. Unajua siasa ni mchezo ambao ni mkali, na kama hauna roho inavumilia huwezi kustahimili makali ya kisiasa humu nchini, kwa sababu leo unaweza kuamuka unarushiwa matusi, makombora makali hapa na pale. Ikiwa wewe roho yako ni kama ile ya panya, huwezi kustahimili mchezo huu katika uwanja wa kisiasa. Sasa Rigathi Gachagua anataka kuhakikisha ya kwamba katika uchaguzi ujao wa 2027 President William Ruto atakuwa nyumbani, liwe liwalo, liwalo na liwe. Ndio maana anasema is going to sacrifice to make sure Ruto is a one term president. Tusikize.
We shall make whatever sacrifices necessary. We are part of this team and we will walk this journey together to liberate this country, to make sure that William Ruto is a one-term president.
Umesikiza vile amezungumza yeye mwenyewe. Kwa hivyo Rigathi Gachagua anataka kutumia kura zote za Mlima Kenya kuhakikisha kwamba haziendi katika mrengo wa Kenya Kwanza. Anataka ziende katika mrengo wa upinzani ili kumng'oa mamlakani kisheria Rais William Ruto. Uliona akishukuru vijana wa Gen Z ambao walianzisha mchakato wa Niko Card wakati alienda kuzindua, kwa sababu alienda kufanya uzinduzi wa Niko Card katika eneo bunge wakilishi la Mathira ambalo liko katika kaunti ya Nyeri. Akasema ya kwamba amefurahia kuwa associated na vijana wa Gen Z ambao wametishia kuhakikisha kwamba kuna mabadiliko makubwa katika uchaguzi ujao kupitia mchakato wa Niko Card. Kumaanisha in short, Niko Card ni kuwaondoa viongozi ambao wamekalia mamlakani sasa hivi na wale ambao hawafanyi kazi. Lakini kwa yule ambaye anafanya kazi, iwe ni mbunge, iwe ni mwakilishi wodi, iwe ni gavana, iwe ni seneta, mwakilishi wa kina mama, iwe ni naibu rais, iwe ni rais, ikiwa unafanya kazi, Niko Card haina shida yoyote ama changamoto kwako, kwa sababu utateuliwa. Kwa sababu hawa vijana wa Gen Z wanataka kuleta mabadiliko makubwa, wanataka viongozi ambao wanafanikisha maendeleo katika sehemu mbalimbali humu nchini na kushughulikia masuala muhimu kama elimu, afya na masuala mengine ambayo yanahusisha common mwananchi. What do you think? Je, kati ya Rigathi Gachagua na Profesa Kithure Kindiki, nani yuko na ufuasi mkubwa katika eneo la Mlima Kenya? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I'm requesting you, if you are watching and you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.